Nimeona alafu wakati jana nipo njiani nakuja nikaona timu yenu pinzani ambayo mnaenda kucheza nayo kesho kutwa wamepokelewa kwa shangwe. Sasa sijajua aliyekuwa amewapokea ni nani, lakini sio hiyo isiwatishe. Hizo ni drama tu za kawaida. Nyinyi kachezeni mpira. Mara nyingi huwa nasema kwamba hichi wewe ndicho kibarua chako, na mtu asikuchezee kwenye kazi yako. Sasa hivi Tabora United nyinyi wenyewe mnajua, humu tulitoa wachezaji wawili watatu hivi kwenda kwenye timu ya taifa wakina Chikola, lakini mngekuwa mnakuwa 10 wangapi, hakuna mtu anayeweza kuwaza kuhusu nyie. Lakini sasa hivi kila mmoja anawaza kuhusu nyie. Kazeni, inawezekana yanayokuja ni mazuri zaidi. Wapo wanaowadanganya, najua wengine wanapitisha message, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua, alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo, na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyie. Nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hata msihofu, msiogope mtu. Wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, karibuni. Ingieni uwanjani mshangilie timu yetu. Tuwaunge mkono vijana wetu. Vijana wana ari, vijana wadogo kabisa. Na kila siku nawaambia hii ndio ajira yenu. Itendeni haki. Na baada ya hapa nyinyi mtaona matokeo mazuri kwenda mbele. Tunaelewana ndugu zangu? Na wapenzi wengine, vilabu vingine, Simba, Mtibwa, kina nani, tunaomba tuunge mkono, waishangilie timu yetu. Nataka kesho kutwa hiyo tuwaadabishe. Nimemwona msemaji, mimi si msemaji, ameongea maneno ya karaha, sio tatizo, lakini tutamuonyesha atarudi nyumbani akiwa ameinamisha kichwa. Na nafikiri amefunga yule kijana, namuonea huruma, atatoka hapa akiwa na hali mbaya.